بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Anasema muulizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shekhe, swali langu, naweza kumsomea mwanangu aya ya 255 au sura Yasin kwa kumkinga na sihiri insha Allah, au nitakuwa nimefanya kosa? Ni Miraji Mbwana kutoka Mikanjuni. Karibu sana Shekhe.
Ili swali kidogo mimi sikulielewa alivyosema, je, naweza kusoma mwanangu aya 255, lakini hakutaja sura. Ndio maana mimi nikafikiria labda kusema kwamba nikisoma idadi ya aya 255 nilivyoelewa mimi, kwa sababu hakutaja
Okay.
Sura gani?
sura. Lao ungekuwa ametaja sura tungeangalia ni sura gani hiyo anaitumia yeye, lakini nimechukulia kwamba kusoma sura aya 255.
Ndio. Tayeb.
Unaona? Halafu jingine anasemaje? Asema je, naweza katumia surati Yasini kama ni kinga ya sihri, yani uchawi?
Aiywa.
Unaona? Sasa jawabu juu ya hili, kwanza hakuna dalili yoyote ya kuonyesha kwamba mtu akitaka kujikinga na sihri basi asome aya 255 kwa idadi.
Sahihi.
Hakuna. Na nina mashaka pia kama ni Suratul Bakara au sura nyingine, hakuna aya hiyo, hatujui, kwa sababu tuangalie kiegezo cha Bwana Mtume alikuwa atumia kinga zipi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sahihi.
Bila shaka tunakubaliana kwamba kitu kikubwa cha kukinga sihri ni kufanya ruqya ya kisheria,
Sahihi.
Tayeb.
kisomo ambacho ni kutumia baadhi ya aya za Qur'ani na dua kwa ajili ya kinga, bali kumtibu hasa aliyepatwa na matatizo ya sihri au kupata matatizo ya masi, wanasema sheitani au jini.
Tayeb.
Mtume alikuwa akifanya hivyo, akiwafanyia wake zake na watu wakiwafanyia watu wengine.
Sahihi.
Jambo limethibiti zama za Mtume.
Ndio.
Lakini je, Mtume alisoma aya 255? Haikuthibiti.
Okay.
Na je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia surati Yasini kama kinga? Haikuthibiti.
Tayeb.
Kilichothibiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma kama kinga Suratul Fatiha na muawadhatani, kul a'udhu bi rabbil falaq wa kul a'udhu bi rabbin nas, na Suratul Ikhlas.
Sahihi. Tayeb.
Ndio aya kubwa alizokuwa akisoma. Baadaye wanachuoni wamekuja kujitahidi wakasema pia kuna sura fulani, aya fulani fulani, lakini pamoja na yote sijakuta surati Yasin. Na surati Yasin imeonewa, imetiwa mambo mengi. Ukisoma sura Yasin hizi unapata hiki, ukifanya hivi hivi.
Ukimsomea
Haya mambo ya fadhila lazima yawe na dalili.
Vitabu kabisa.
ukimsomea maiti, sijui ukifanyaje.
Vitu vingi vimeundwa undwa, unaona, katika kuyafanya mambo ya complicated, magumu gumu, unaona.
Ndio. Tayeb.
Lakini sasa hii dini nyepesi.
Sahihi.
Kwa hiyo tumejibu hili swali lako.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.